Yes, hello hello. Karibu tena. Nikumbushe tu kuweza kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe hapa chini, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi. Yes. Tukisonga na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika duniani ili kugundua baadhi ya mambo hususan yale ya kiafya zaidi, afya ya mwanadamu. Kuna hii moja ambayo nimeiona katika baadhi ya maeneo ya tafiti ambayo inasema mwili wa mwanadamu unapokaribia katika hatua ya mwisho ya maisha, yaani binadamu anapokaribia kufariki, zipo baadhi ya organ za mwili ambazo huweza kuyatambua mabadiliko hayo kwa mapema na kuweza pia kutambua kwamba mwili upo katika hatua za mwisho za maisha, yaani anakaribia kufikia hatua ya kifo. Na katika ogani hizo, ogani ambayo imezungumziwa zaidi kwa kuweza kuyafahamu mabadiliko hayo kwa haraka ni pua. Mwili wa mwanadamu huwa una namna yake kwa jinsi unavyoweza kupambana na mambo mbalimbali ikiwemo magonjwa na kuandaa shughuli mbalimbali za ufanyaji kazi wa mwili. Na katika namna hiyo zipo mbinu mbalimbali ikiwemo kinga ya mwili, lakini pia homoni ya ni vitu kama hivyo. Pale mwili unapofikia katika hatua ya mwisho ambapo tayari kulingana na ufanyaji kazi wa mwili organi zimeshafeli, mwili huweza kulitambua hilo na tayari huweza kuandaa mwili kwa ajili ya kusimamisha shughuli zote, yaani kufariki ama kufa. Katika harakati hizo mwili huweza kuandaa baadhi ya homoni mbalimbali ambazo katika homoni hizo nitakutajia zile ambazo tu zina affect upande wa pua na kuweza kutoa dalili za haraka zaidi kuliko organ nyingine. Katika organ hizo ni pamoja, I mean katika homoni ambazo zinaandaliwa katika hatua ya mwisho ya maisha ya mwanadamu ni pamoja na cortisol na adrenaline, kitaalamu ndivyo zinavyoweza kuitwa homoni hizo. Homoni hizo mbili huweza kuleta mabadiliko ya haraka kwenye upande wa pua, hususan kwa uwezo wa pua wa kunusa. Pua ya mwanadamu inazo kazi kuu mbili, ikiwemo ya kuvuta hewa upande wa upumuaji na kutoa hewa, lakini pia upande wa harufu na ladha. Hivyo basi, iwapo homoni hizo zitaanza kutengenezwa kwa wingi kama kuandaa mwili kwa ajili ya kufunga shughuli zake zote, homoni hizo zitaharibu mpangilio wa seli kwa namna seli zinavyofanya kazi za pua kwa uwezo wake wa kunusa. Hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa upande wa kunusa, na hapo zitakuwa hatua za awali kabisa katika maandalizi hayo ya kusimamisha shughuli za mwili. Na mtu anaponoti hivyo, jue kuna jambo kubwa linaendelea na hatua zinapaswa kuchukuliwa kwa haraka zaidi kama ni mapema homoni hizo zimeanza kuwa kutengenezwa na kuharibu mpangilio huo. Ndiyo, ni swala hilo tu ndilo ambalo nikaona tushirikiane kulifahamu. Tuendelee kuwa karibu, tutafahamishana na kukumbushana mambo mengine zaidi na zaidi. Subscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya habari zaidi.